Pacome, ça va?
Ah, ouais, ça va bien.
Comment allez-vous?
Ouais, je vais bien. Merci.
Comment expliquez-vous les prix, les trophées, les victoires? Comment expliquez-vous?
Et d'abord, ça fait plaisir de recevoir ce trophée et en même temps de dire un grand merci au sponsor qui a donné ce trophée au meilleur joueur du mois de novembre. Et féliciter aussi les fans de Yanga et le staff qui font un travail parfaitement. Et on espère encore travailler pour ne pas être encore le meilleur joueur du mois de décembre.
Ou la concentration, dedication, la trophée, Yao Gamondi wananchi.
Bah, je dédie ce trophée à mes frères ivoiriens et surtout à toute l'équipe aussi. Et aux fans de Yanga qui se battent chaque jour pour nous et qui nous encouragent dans les stades. Et au président de Yanga. Et vraiment un grand merci à tout le monde.
Félicitations. Félicitations.
Félicitations à tous les Yanga.
À tous les Yanga.
Yeah.
Merci beaucoup.
Ouais, vraiment, merci à vous aussi.
Mwananchi Pacome nimemuuliza, nimempongeza kwa namna ambayo amepokea tuzo hii. Amesema anashukuru, lakini anawashukuru pia NIC kwa kile ambacho wamekiandaa na anafurahi, na tuzo hii inatokana na jitihada za timu nzima, sio yeye peke yake. Lakini pia nimemuuliza anaidedicate kwa nani tuzo hii? Je, Yao Gamondi, kwa sababu Yao ni rafiki yake, Gamondi ni kocha yake, au wananchi? Amesema yeye anaidedicate tuzo hii kwa wananchi, lakini amemtaja pia president wa Young Africans Engineer Hersi, lakini pia amesema timu nzima, yeye anaamini kwenye timu. Nimempongeza hapa na anasema anawapongeza pia wananchi kwa kile ambacho wamekifanya. Sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz. Merci beaucoup mon ami.
Yeah, de rien.
Fresh. Na sasa ni wasaa kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa NIC Kahimu Abdul Mkeyenge. Yeye anazungumza nini mara baada ya kumkabidhi Pacome Zouzoua tuzo ya mchezaji bora wa NIC wa mwezi Novemba? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema tu.
Faraja kiasi gani mchezaji wa Young Africans amefika katika ofisi hizi kupokea tuzo ambayo mmeiandaa nyinyi, ambayo imepigwa kura na wananchi?
Nadhani ni jambo jema na sisi kama shirika au kampuni ya serikali kushiriki kikamilifu zaidi katika sekta hii ya michezo tunalo jukumu, lakini shirika hili pia ni la kibiashara, ni la serikali lakini la kibiashara. Kwa hivyo hii ni moja katika mbinu zetu au mkakati wetu wa kuendeleza huduma za bima ziweze kuonekana kwa ukaribu, kwa sababu tunajua sekta ya michezo ina wadau wengi na wao pia wajue jinsi gani bima inafanya kazi. Kwa hivyo ni moja ya mbinu yetu katika kutekeleza pia majukumu ya serikali katika kuitangaza biashara ya bima. Lakini ni jambo la heri pia vile vile kuwapa fursa mbalimbali wachezaji hao wa timu zetu, na imetokea kwa bahati nzuri tu kwamba tumekuwa wadhamini wa mchezaji wa kila mwezi, mchezaji bora wa timu ya Yanga ambayo tumeingia nayo mkataba wa kudhamini jambo hilo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa timu zingine, tuko tayari kushirikiana nazo, lakini cha msingi ni kutangaza biashara yetu ya bima, na cha msingi kupata watu wengi zaidi wapate uelewa wa shughuli za bima na wajue kwamba NIC ni mdau mkubwa sana wa michezo. Sana sana.
Tumalizie hapa. Tunapokutana lazima watu watajua kwamba Yanga na NIC wamekutana, wateja wetu na watu ambao sio wateja wetu. Una lolote la kuwakumbusha?
Lolote ni la kuwakumbusha ni kwamba bima ni muhimu. Bima ni muhimu kwa maisha yetu, kwa mali zetu na kwa mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo NIC tupo kuwahudumia kwa haraka sana, masaa 24 siku 7.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante sana. Kahimu Abdul Mkeyenge amemaliza hivyo. Sisi Yanga TV tunakuambia shika ambacho yeye amekisema. Naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya timu nzima ya media, kwa maana idara ya habari Young Africans, na kutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa. Kwaheri.